Ni heka 3 zimeenda mpaka huko chini, lakini venye niko na matatizo, ukinikomboa kama heka 2 ndugu yangu, hiyo itakuwa ni sawa. Hapo heka 2 kwa kiwango ilikuwa nataka kama milioni 6 tu.
Oh, nataka milioni 6.
Eh.
Hili shamba ni lako ama ni la bradhako?
Hili shamba ndugu yangu ni langu, nimerithishwa na marehemu babu yangu. Tulimzika hapo, kaburi yake kwa pale mbele.
Bro, mimi ni dalali, najua haya mashamba yote hapa. Hili shamba sio la ndugu yako, lakini ni lako.
Bro, hii shamba ni yangu na ndugu yangu upande wake uko huko chini.
Sawa, nimekubali, ila nataka ndugu yako awe yuko hapa wakati wa makubaliano kuandikishana mkataba.
Sasa ndugu yangu ni kama huniamini bwana. Huu muda wote umeniweka hapa, ungekuwa umenipatia hela, si mimi ningekuwa nimeenda kufuata hizo mashughuli zangu huko. Mbona tumeanza kuwekana tena? Kwani hauna pesa?
Sawa, tumekubaliana mpaka kakako awe yuko hapa, tuwe tumeandikishana mkataba.
Okay, ni sawa kaka, hivyo ambavyo umesema, sina budi kukubaliana na wewe, lakini kesho asubuhi basi nitamleta kakaangu ili mradi mimi nipate hiyo hela ndugu yangu.
Nalo hilo neno. Basi acha niende nikaangalie mashamba mengine, lakini kesho asubuhi tutakutana hapa. Sawa bro.
Ada! Ada we!
Abe mama.
Niletee maji ya kunywa.
Sawa.
Mwanangu, unaona huko ndani maji yameisha. Mimi nataka uende mtoni ukateke maji, alafu kisha nikutume dukani ulete vitu.
Sawa mama, nitaenda.
Haya mwanangu, nenda ukachukue. Ndio.
Ngoma za chini, mapigo ya polepole ndu mwimbaji.
Tua ukimya ukashuka, ndege wakanyamaza, upepo ukalia, njia za kijijini zikatisha hofu, kila hatua mbele siri zikafufuka. Pole pole twatembea, kijiji cha majini kimetanda siriri. Usiku watembea, walio na mioyo safi hawataogopa.
Ah, Sada vipi?
Mto ulitulia, mwezi ukawaka, sauti za mbali zikaita majina, wazee wakasema usiku majini huamka kutembea taratibu.
Sada.
Pole pole twatembea, kijiji cha majini. Walio na moyo safi hawataogopa. Moto ulipowaka wote wakaketi, hadithi zika
Malkia, tumefanya kazi uliotutuma.
Hongera kwa kazi nzuri mlioifanya. Kabla mjafika, nilikuwa tayari nishaiona.
Kipi chengine, Malkia?
Tutahakikisha baa yetu wote tumewamaliza.
Ndiyo, Malkia.
Usiku watembea, walio na mioyo safi hawataogopa. Asubuhi ilifika, nuru ikachomoza, hofu ikapungua, ukweli ukabaki, moyo ukiwa
Sada. Halo. Mambo.
Poa.
safi.
Sasa nilikuwa na story nataka tubonge na wewe. Sijui mama yako amekutuma faster ama tunaweza tukaongea.
Tunaweza tukaongea.
Pole pole twatembea, kijiji cha
Sasa naona ni muda mrefu tunakuwa na ndoto. Tunaweza kisha tuendelea kuongea.
Hapana.
Ona sasa.
Ah ah. Sitaki.
Lakini Sada, si muda mrefu sana nakwambia mimi nakupenda, lakini nataka kunielewa, unanipeleka hivi. Sijasoma radha, mbona kwa nini kusema?
Mimi kila mara nakwambia sikutaki. Kwani wewe uko king'ang'anizi usikii? Uelewe ya mwenzako.
Mimi Mamzandi nakupenda sana Sada, nikubalie tafadhali.
Mimi sitaki maneno yako na sitaki unifuate fate. Umesikia?
Mpaka mapambazuko.
Ajiwa. Bana, mimi na changamoto kidogo inanisumbua kwangu, na changamoto yenyewe tuseme ni matatizo, kwa sababu jana muda kama mchana mchana hivi nimetoka pale zangu ndani, katandika mkeka pale, nikaanza kupumzika pale. Sasa bana, nikaota pale.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa unajua.
Lakini Ommy, katika hii dunia mambo ni mengi sana, na hivi karibuni vituko vimekuwa vingi sana katika kijiji hiki. Inabidi tuwe macho.
Kweli inabidi tuwe makini sana.
Ndiyo. Ommy, watu wamekuwa wakipotea katika hiki kijiji, na nimesikia haya mambo kama wiki 2 zilizopita. Haya si mambo ambayo yatakuwa ni ya kawaida. Inabidi tuwe macho sana, na hata ikibidi tumlete mtibabu katika kijiji hiki. Unaonaje?
Ni kweli Ajiwa, itabidi tulete mtabiri kwa hichi kijiji, manake hali si ya kawaida kweli.
Katika hiki kijiji chote tumekuwa na amani miaka yote.
Kweli.
Katika hizi wiki 2 naona hatuko sawa kabisa.
Itabidi tufanye kitu.
Ommy, tuwe makini sana. Alafu kesho mimi nitafika kwako tupange jinsi ya kumtafuta mtibabu.